Lakini simsimamii Magufuli na kumtetea kwa 100% ikiwa alihusika kuwaua, kuwapoteza, kutoa maagizo watu hao wauawe, ama kuyabariki mauaji na utekaji huo. Alikosea sana, na Mungu mwenye kulipa amemlipa sawa na makosa yake.
Mwenye kusema atakufa hapa, utakufa kweli. Wewe bisha sasa uone.
Naenda kuzungumzia ubaya wa Magufuli ambao utapelekea au umepelekea wengi wetu tuwe tunalia sasa hivi, na wengi mtaendelea kulia ama kuungana na tunaolia kwa siku nyingi zijazo. Niweke tahadhari kwa mnaotukana kwa sababu tu umesoma title au kwa statement, maelezo ya awali yanayokuwa yametoka, kwamba wewe fahamu tu, kwa mtu mwenye akili timamu anakuona ni limbukeni tu wa mitandao na mtu fulani uliyevurugwa ukavurugika, kwa sababu kuna mnaosema kwa nini mnaandika title nyingine wakati mnachoeleza pengine kilichoelezwa ndani sicho chenyewe. Wewe title ya mambo yenye huruma, mambo yenye mafanikio na ustawi hushughuliki nayo. Hii ni mfano wa wale wanaosema wewe huduma yako ni kuimba nyimbo. Ukiimba nyimbo tunabarikiwa, lakini unakuta nyimbo tumeimba zimo nyimbo zaidi ya 1000 mpya huzijui. Kwa nini? Ukishaona tu Mbarikiwa wimbo mpya, huu ni wimbo. Ila ukasikia akamatwa, atishiwa kuuawa, afilisiwa, avunjwa mkono, hivyo ndio natazama. Hayo unachanganya dini na siasa. Sikia dia, kwa dunia ilipo ni kwamba unaelewa zaidi au watu wanafurahi, wanatazama zaidi vitu vinavyoumia, watakapoona kuna mtu kaumia, kuna mtu kauawa, kuna mtu kaharibikiwa. Kwa wakati mwingine tunakuletea title ambayo ndo itakayokuvuta usikilize, ili mle ndani ndo ujue ulivyopaswa kuwa na unayopaswa kuyasikiliza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tunakustai tu, lakini unachokifanya ni ulimbukeni. Sasa nirudi katika kitu ambacho natakiwa nataka nikichambue leo, ni kwamba naenda kuchambua mambo kadha wa kadha, ikiwemo uhalifu ama uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka 2019 2020 ambao ulisimamiwa kwa sehemu kubwa Rida, kiongozi alikuwa ni Magufuli. Uchafuzi wa 2019 na 2020 ama jaribio la Magufuli la kuangusha ama kuua demokrasia Tanzania. Naenda kuchambua hilo. Mbili, naenda kuchambua kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Kwa awamu nyingine tena ambao hamkunisikia wakati Tundu Lissu amepigwa risasi na hivyo laani, utasikia kidogo kwa umakini mkubwa kwa dakika chache sana. Jambo la tatu, utasikia kupotea kwa watu wakati wa Magufuli, mfano akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane kuuawa kwa kupigwa risasi kwa binti Akwilini na mengineyo. Jambo la nne, nitaeleza kidogo sana kidogo maendeleo ya vitu na kujenga uwanja wa ndege Chato kwa Magufuli. Yaani hapa najaribu kueleza vitu ambavyo ubaya wa Magufuli ambao umepelekea Tanzania kwa sehemu kubwa tuwe kwenye kilio hiki tulichopo. Jambo la tano, mbinu namna ambayo Magufuli alitumia kulinda rasilimali za nchi. Jambo la sita, tumbua tumbua ya Magufuli. Jambo la saba, hilo nitalisema mwishoni baada ya kusema haya. Kabla sijachambua hili moja baada ya lingine, ni kuwekee vipande kadha wa kadha Vya askari ama aliyekuwa IGP wa wakati wa Magufuli, maneno yake ya ubaya wa moyo wake. Lakini baada ya sekunde kadhaa utaenda kusikiliza baadhi ya maneno ya moja ya kiongozi wa polisi wa sasa hivi ambaye kwa namna nyingine unakuta kabisa hata wenzake kwenye mazingira kama hayo wametumia star sana kudina jambo kama hilo, lakini yeye uone moja ya kauli yake. Na baada ya hapo nitaweka kipande kidogo kama Magufuli alivyokuwa anaonyesha namna ambayo tunaweza tukaita ulikuwa unafiki mwenyewe, hakuwa na roho hiyo nzuri. Alafu baada ya hapo ni kuchambulia haya.
Mimi ndiye mkuu wa jeshi la polisi, nawaambia hawa askari kwamba leo ni askari, kesho sio askari. Lazima waheshimu watu na watende haki. Mnanielewa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu? Lugha yangu huwa nawaambia kwamba leo ni askari, kesho si askari. Kuna makosa mengine mengi ya traffic, wewe mweleweshe mwenzako, Mtanzania mwenzako. Sio kila kitu lazima uweke mtu mahabusu, sio kila kitu lazima muandikie notification.
Bila lolote. Muende nyumbani kwenu, pandeni magari mrudi mlikotoka. Atakayebisha hatua kali nitawachukulieni sasa hivi hapa. Wala hakuna cha kubembelezana hapa. Nasema hivi, pandeni gari mtawanyike. Mwenye kusema atakufa hapa, utakufa kweli. Wewe bisha sasa uone. Mimi sitaki nani kombe. Jamani, asanteni sana. Haya, pandeni magari ondokeni. Kama mtaki endelee kubaki. Yaani mtapata zawadi yenu sasa hivi hapa. Nasema tokeni. Haturuhusu maandamano hapa sisi. Maandamano haya.
Wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun. Tena mweupe mzuri. Kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, uchukue hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama waliopotelewa watoto na familia wameumia. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji.
Sasa nadhani umeangalia, na moja ya kipengele kagumu sana hapa ni haka ka huyu askari hapa ambaye anawaambia, najua kuna watu nasema mko tayari kufa na kweli mtakufa. Kakipengele haka mimi nachosema kwamba mamlaka zingefanyia kazi utata wa watu kufa, maaskari kama hawa waitakiwa waanzie, yani kama wanasikia watu wana mashaka na maaskari kuhusika kuua watu, askari kama huyu alitakiwa waanzie hapo kudili naye, kwa sababu wenzake wakati wanadili na maandamano ya watu wa Chadema kule Dar es Salaam, unaona walikuwa wakiwakamata kwa namna fulani ya kuonyesha ni kuwastahi, Kama kuwa style fulani hivi, kuwaheshimu hivi. Lakini yeye anawaambia, najua kuna mnaosema mnataka kufa na mnakufa kweli. Imagine hivi mtu kosa la kuandamana pengine wakati polisi amekatazwa, adhabu yake ni kifo. Hivi kila askari anapofika mahala, kila kosa analoliona yeye anatafsiri hapa adhabu ya kosa hili ni kifo, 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 kifo. Nina hakika wa Tanzania maaskari kama hawa, askari kama huyu akiachwa akawa naenea kama mwerezi wa Lebanon. Na unaona yupo sababu askari huyu niwahi kumlalamikia, alikuwa OCD hapa Mbeya. Wakati tunalalamikia, tunajadiliana kwa mkuu wa wilaya kule kuhusiana na kanisa inakuwaje tulipata kibali hapa kwa mkuu wa wilaya. Walituambia tuje wote waumini ambao tunalalamikia jambo hilo. Tulipoenda kwa mkuu wa wilaya ipo tukuta wengi pale. Yaani yeye maneno yake ni ya kufa kufa tu. Kawa na watawanya watu waliokuja pale. Tumeitwa kwa mkuu wa wilaya kwa utaratibu wa uongozi ule wa wilaya, lakini yeye anapofika pale sio kapewa sasa watawanywe, sio ni yeye mwenyewe anafika pale, mtamkia mochwari, mtamkia mochwari, mtavunja miguu, mtamkia mochwari. Yaani yeye kifo, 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 utakufa, utakifo. Sasa kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Yaani anyway, hawa ndio viongozi wa polisi ambao tuko nao sasa. Sasa nieleze uhalifu ama uchafuzi wa Magufuli, wa uchaguzi wa Magufuli, uchaguzi wa 2019 2020 au jaribio la Magufuli la kuua demokrasia. Ni kwamba wote tunakiri, tunakubali kilichofanyika 2019 2020 ilikuwa jaribio la kuua demokrasia. Mimi nalikubali hilo. Ila nimewahi kusema na nasema tena ya kwamba Afrika kama Tanzania wa Afrika, kuna siku tutaendelea. Inatakiwa tuje tumpate mtu mwenye utu na sio tuwe na demokrasia. Demokrasia na wengine wanapigia kelele demokrasia ni kanjia tu kawalepo na wengine. Ila tukija kupata mtu mwenye utu, mtu yule hatahangaikia kula kwake yeye, atahangaikia kula kwa wengi. Yaani mfano wa kina Gaddafi ambaye leo anaweza kaonekana alikuwa mbaya Libya, pengine Libya sasa hivi imeshaanza kujua. Aliwahi kusema kwamba mama yangu hataona nyumba, hataishi kwenye nyumba kama moja ya watu wa Libya hatakuwa na nyumba. Unaona, mtu kama huyu hapana haja ya kuwepo kwa demokrasia. Anayeweza akawa anaona ajitangulize yeye, hakuna sababu ya yeye kupata au ndugu zake au jamaa zake kama watu wengine wasio ukoo wake, ila wananchi wake hawajapata hicho kitu. Nahakikishia Afrika, Tanzania, kama tutaendelea kuamini ndiyo demokrasia, kuna mara sasa inatakiwa itumike kwenye mazingira kama haya, yani panakuwa na watu ambao hawana utu, hawajali utu wa mtu mwingine. Sasa mifumo na taratibu za wanadamu na za dunia hazina njia nyingine ambazo zitatambua kwamba hapa mmetumia njia halali. Kuna mahali kama hapa demokrasia inaweza ikawaokoa. Lakini mkipata mtu anayeweza kuhangaikia utu wa mtu, anayeona utu wa watu wengine una thamani kama utu wake au wa familia yake au wa kikundi chake, chama chake, na hakikisheni hakuna haja ya kuwepo kwa demokrasia. Kwa hiyo nikujulisha tu kama Magufuli, mimi namsemea kusema yeye na hayupo, ila kwa moyo niliyokuwa naona ndani yake alikuwa na nia ya kuua kweli demokrasia, Na ndio maana alikuwa anatengeneza mazingira, akili yake ndio iliishia pale ya njia ya kuua hiyo demokrasia, kwa anatengeneza mazingira magumu kwa wapinzani ili waje ndani ya serikali, awape vyeo, ili ikiwezekana vyama vya upinzani vife. Ilikuwa ni nia, ilikuwa nia yake, ilikuwa ni moyo wake, kusudi lake lilikuwa ni hilo: usiyeniamini, usiyenikubalia, usiyeona kama ninanena jambo lenye maana, basi nakupa tahadhari hii, angalizo hili na unabii huu. Chini ya demokrasia, wakati wa demokrasia, hatutakuja kupumua pumzi, kuvuta pumzi ya baridi. Tutatoa pumzi ya moto na tutavuta pumzi ya moto, kwa sababu demokrasia, siasa, elimu, mipira, dini, kwa sehemu kubwa wazungu wanajua jinsi ya kuvicontrol ili Afrika tuhenye mwanzo mwisho. Nimeshaeleza yote hapo, uzuri wa demokrasia wakati gani na ubaya wa demokrasia tukiwa kwenye wakati gani. Kupigwa risasi kwa Tundu Lissu, jambo la pili. Nikujulishe kwamba mimi kupigwa kwa risasi kwa Tundu Lissu ndo mhubiri na naweza kusema pekee niliyetoa klipu, na nikasema klipu inaitoa nikijua ni hatari sana kutoa klipu wakati huu iliyosema auaye kwa upanga atakufa kwa huo, na nikampa pole Tundu Lissu na kusema hakuna kosa ambalo adhabu yake ni kifo au kuvunja sehemu ya mwili wa mtu. Afadhali mngetuletea viongozi wa dini tuzungumze na mtu kama huyo. Nililani na niseme maneno haya ya kwamba Tundu Lissu ana haki ya kumlaani na kumnanga na kumkataa Magufuli na kukataa wema wote wa Magufuli. Kataa wema wote wa Magufuli. Lakini mimi na wewe ambao sio tulionusurika, pengine nikwambie ni kwa sababu gani ya unange akatae wema wa aina yoyote wa Magufuli. Ni kwa sababu hata kama Magufuli siye yeye aliyetuma watu wamuue Lissu, ukimya baada ya kupigwa risasi kwa Tundu Lissu, kutokulongelea chochote, wabunge wanatengeneza mazingira, Tundu Lissu hiki asipate hiki, asifanyiwe hiki, asifanyiwe, ukimya wake. Ingawa mimi ninachojua makamu wa rais kwenda kumwona Tundu Lissu haukuwa utashi wake, ambaye ndiye rais sasa, Rais Samia. Sidhani, mimi nahisi kwenda kumwona haukuwa utashi wa makamu wa rais peke yake. Nahisi kulikuwa na kibali cha rais. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu, mimi ninachojua kwamba baadhi ya waliokuwa wanaonyesha wanamtetea Magufuli walifanya maamuzi yale bila kumshirikisha. Magufuli ni moja ya mtawala ambaye alikuwa na uwezo wa kuambia wasaidizi wake na viongozi wake, acha hili ni baya, hadharani, ama wakati mwingine unaona tu matokeo, kiongozi fulani amebadilisha msimamo aliyokuwa nao mwanzoni. Magufuli alikuwa na uwezo wa kuambia viongozi wake, wasaidizi wake, hili acheni, hili ni baya, na kuwaonyesha sura na hatua ya kuonyesha likerwa na jambo lile. Sasa kwenye mazingira kama yale ya kupigwa Tundu Lissu risasi, ni kwamba ukiwa kiongozi, akiwa katika uongozi kwenye eneo kama lile, mimi ninavyohisi Magufuli alipopata tu taarifa amempiga Tundu Lissu risasi, ninavyohisi ni kama alisema, kama hajafa msimuue, acheni mliofanya hivyo, acheni. Kwa sababu mimi nachojua ni kwamba rais kama angekusudia kumuua Tundu Lissu mpaka anafika hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma, ama hospitali pale alipoenda Dodoma, angekuwa ameshauawa njiani. Pale hospitalini angeuawa tu, kwa sababu kwa wingi wa risasi zile Ilikuwa rahisi tu kusema kwamba ameuawa kwa sababu alikuwa amejeruhiwa kwa risasi nyingi katika mwili. Ila mimi nahisi Magufuli alisema, mliokuwa mnataka kufanya hilo jambo, jaribio, acheni, ni baya na wala halina kibali changu. Kwa nini sasa hakusema chochote? Ni kwa sababu sasa pengine mazingira yalikuwa magumu, kisha kuwa kiongozi kuna mahali wale wanaokusaidia wakikosea unaweza ukanyamaza kwa muda, ukitaka kujua wana roho ya aina gani niliyokuwa najua wananitetea au kunisaidia. Kwa hiyo nitamalizia statement ya mwisho itakayojumuisha yote haya. Lakini chukua vyovyote unavyoweza kuchukua. Magufuli alikuwa mbaya, lakini jifunze alivyokuwa anachukua action kwenye matukio watu wanapolia na kuumia. Mfano wa hiki ambacho umekiona hapa nyuma, kupotea kwa Azory Gwanda, Ben Saanane, kuuawa kwa Akwilini Akwilini wakati ule. Tunakiri ni jambo baya ambalo litendeka wakati wa Magufuli. Nakiri kabisa. Lakini moyo wangu bado unajaribu kuniambia kwa huruma ambayo moja ya kipengele nimekuwekea hapo nyuma, nahisi kuna mambo Magufuli yalikuwa yakitendwa na wasaidizi wake, yalikuwa yakitendwa na wasaidizi wake bila yeye kuyapa kibali. Mimi ninavyohisi, Magufuli alikuwa na moyo wa utu, wa usawa, wa ujamaa, wa haki, na alitaka ungetawala katika nchi. Na ndio maana unaona wasaidizi wake wakati wa Magufuli walichokuwa na hubiri kilicho kimejaa midomoni, hata kama ilikuwa ni kwa kuigiza, ilikuwa ni haki, haki, haki. Kuna siku hautakuwa askari, kuna siku utatoka kwenye chocheo. Haki, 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 haki. Kitu ambacho pengine sasa hivi hata wakijaribu kuongea haki unakuta haiwafiti, hawafanani nayo, hawaelekeani nayo. Kwa sababu haki kwa sehemu kubwa ni matendo. Haki sio maneno. Lakini simsimamii Magufuli na kumtetea kwa 100%. Ikiwa alihusika kuwaua, kuwapoteza, kutoa maagizo watu hao wauawe, ama kuyabariki mauaji na utekaji huo, alikosea sana, na Mungu mwenye kulipa amemlipa sawa na makosa yake. Ubaya wa Magufuli, mwingine maendeleo ya vitu, kujenga uwanja Chato. Hiki kilikuwa kinalalamika sana, Magufuli anadina maendeleo ya vitu. Inawezekana sasa hivi sasa ndo tuko kwenye maendeleo ya watu, kwa sababu mpaka Magufuli alikuwa na uwezo wa kufanya maendeleo ya vitu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kujinyima. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kujinyima na kubana wasaidizi wake wasile bata, wasipore. Na hiyo ilikuwa sababu ziwepo mali ambazo zingefanya maendeleo hayo yaliyokuwa yanaonekana. Na uwanja wa ndege Chato ni kwamba ukiwa kiongozi kuna baadhi ya vitu we jua tu, kuna yeyote kiongozi yeyote unayeongoza watu ngazi yoyote, kuna mahali watu watajipendekeza, utashindwa kuwazuia. Utashindwa kuwazuia watakapokuwa wanajipendekeza, na moyoni mwako utakuwa unaweka picha ya kwamba waacha wafanye hili, watakapofanya hili mimi nitawasurprise kwa kwenda kufanya kwenye miji yao na wilaya zao mfano wa hiki au zaidi ya hiki walichonifanyia kwangu.
Ila ukidhani ukiwa kiongozi utadhibiti watu wasijipendekeze kwa njia yoyote, nishaambia kwa Magufuli alivyokuwa, walijaribu kumuona ni mtu ambaye anatakiwa afike haraka sana akitaka kufika nyumbani kwake, na aende haraka sana mahali popote penye kuwajibika, kwa sababu ya moja ya muhimu ambao alikuwa nao. Lakini vinginevyo roho yako ni shahidi. Tumbua tumbua na vitu kadha wa kadha. Bila shaka mmeona pale mwanzoni tumbua tumbua alivyokuwa naona kwa nini atumbue, baada ya kuona mtu hajali taabu, maumivu, kilio cha watu wengine, anaangalia zaidi cheo chake na nafasi yake itakuwaje salama. Nimalizie kwa maneno haya kusema, kama hatutatambua moyo wa Magufuli kwa sababu ya kukopi, kusukumwa na wale ambao walikuwa wamebinywa kwa maslahi aliyokuwa wanapata wa ndani na wa nje. Nawapa unabii huu Tanzania, kama wote hatakuja kuhubiri wema moyo wa Magufuli kwa sababu zozote tulizo nazo, nawapa unabii huu, tutaendelea kuona mabaya kwenye jamii yetu na yakiwa yanasogea zaidi kwenye maisha yetu na kwa watu wetu wa karibu, mpaka tutasema kwa kweli wakati wa Magufuli ulikuwa nafuu. Niwakumbushe kitu kimoja ninapomaliza, kwamba katika kitu ambacho wengi majenzi na wengine mmejizima data amkumbuki, kabla Magufuli palikuwa na namna nyingi sana za majambazi, panya lodi, wapiga nondo, uporaji wa rasilimali za nchi, uingiaji wa ajabu ajabu wa mikataba na vitu kadha wa kadha. Wakati wa Magufuli, majambazi, panya rodi, wapiga nondo, mikataba mbalimbali vilikuwa vinaridhisha kwa sehemu kubwa. Sasa jizime data, fanya umesahau ya kabla ya Magufuli, kwa sababu kabla ya Magufuli ya kina Daudi Mwangosi, ya kina Ulimboka, yale hatuyakumbuki. Kina Said Kubenea, sababu nao alishawahi kumwagia tindikali wakati wa Mkapa kule nyuma, wakati wa kabla Magufuli pale, wakati wa Kikwete, hayo kwa sababu pana ajenda fulani. Sasa tumfanye huyu kiumbe alikuwa mbaya 100%. Endeleeni kuhubiri hicho ambacho mnasema mnaturudisha wakati wa Magufuli. Tunarudi kule kule. Tunarudi ni kule kule. Ni kule kule. Mtakuja kujua. Inawezekana nchi haijawahi kupita katika wakati nafuu na salama kuliko wakati wa Magufuli. Ikumbuke nimetaja ubaya wake mwingi ambao baadhi sikuunga mkono akiwepo na hata baada ya kutokuwepo. Ila alimadam tutaendelea kwenda kwa mkumbo kwa sababu ya kukosa uelewa. Inawezekana kilio, uchungu, maumivu vitaendelea kusogea karibu zaidi ya sisi mpaka tutakitafakari kwamba kipindi cha Magufuli huenda ndo moja ya kipindi salama zaidi kilichowahi kutokea. Sio kwamba salama 100%. Mimi nafahamu watu, kuna aliyekuwa anapata upenyo wa kuonea mtu wakati wa Magufuli alikuwa anaonea kweli kweli.
Lakini kwa uelewa wangu nilikuwa nahisi, naona kwa Mungu angempa kuishi, huenda angepata uvumbuzi wa maonezi yote haya. Na ndio maana mlikuwa mnaona alikuwa ni mtu ambaye ni anapambana, ikiwezekana kuwasamehe baadhi ya watu, kuwatoa magerezani baadhi ya watu, kwa sababu alikuwa anaona ni kama wengi wamefungwa kwa maonezi tu. Anyway, itoshe haya niliyoyasema. Mwenye kutukana, na kwa bahati mbaya wengi wanaotukana wanakuwa hawaangalii muda mrefu. Taendelea kupokea matusi yenu, lakini nikujulishe tu kwamba nchi itaenda kuvuna sawa na uelewa tulionao. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, asema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa. Ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.